Maandiko kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. 8. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni, enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache tu. Punga mkono wako pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Vita hivi ni vita ninavyovisoma hapa, ni vita, na ni vita ambavyo mwanadamu hawezi. Watu wanajifunza jeshini, wanajeshi wanajifunza mbinu za kupigana na wanashinda, lakini hivi vita hawaviwezi. Hata ungechukua jeshi la Marekani hawaviwezi. Ni vita vikubwa, havina mwanadamu awezaye kushinda. Lazima apate msaada kwa mwenye kutoa msaada. Unga mkono wako pale ulipo. Na ndio maana watu leo hii wanaingia kwenye vita kama hivi, wameambulia madhara, wameambulia maumivu tu, wametoka wameharibiwa, wametoka ni majeruhi, wametoka wamekufa, waliingia kwenye vita hivi. Wengine wamerukwa na akili kabisa, kwa sababu yule wanayepigana naye hawana uwezo kabisa hata wa kujaribu kurusha konde likampata. Huwezi ukapiga konde umpate shetani, haiwezekani. Hata ungejaribu kabisa huwezi, maana amepigana vita mbinguni mpaka duniani. Huwezi. Hata ungesema nashinda hili, huwezi. Watu wamepigana na ulevi washinde, imewashinda. Watu wametamani kuacha hili, wameshindwa. Wametamani kuacha hili, wameshindwa. Vita ni vikubwa, na mwingine akifanya anasikitika, hata kitenda anasema sitendi tena, anarudi tena, kwa sababu vita ni vikubwa, vinahitaji nguvu kubwa, vinahitaji uwezo mkubwa, na yupo atoae nguvu ambaye akiingia ndani ya mtu anambadilisha. Yuko mwenye uwezo peke yake ambaye akiingia ndani ya mtu anamfanya kuwa shujaa wa vita, anamfanya kuwa mpiganaji asiyeshindwa, anakuwa mtu mwenye misuli ya kutosha. Hiyo haiangalii umekula au jala, ni nguvu za kiroho, ni ushindi ambao Mungu ameuacha mwenyewe, ameuacha pale msalabani, ameutuma kauachilia, unashuka ndani ya roho yake.
Ambaye anampa Yesu maisha, anabadilishwa, anachukuliwa sura yake, anavaa sura ya Mungu, anapewa vitu vipya. Macho yake, masikio yake, moyo wake vinabadilishwa, vinakuwa ni viungo vya Yesu Kristo. Yeye aliyeshinda na kaa ndani yake, huyo mtu anakuwa mshindi. Jioni ya leo nataka unayesikia, toka kwenye eneo la kushindwa, anza kupiga hatua moja moja hadi uingie mahali ambapo pamefunguliwa kwa washindi. Hii ni anga la washindi sasa. Makambako lazima Yesu aendelee kutawala. Piga kelele zitoshe. Nalikwenda mahali, nilipofika mahali pale nilimkuta mama moja kwenye nyumba nilipofikia, amekonda, amenyauka, amenyauka sana. Nilimwangalia, lakini hakuwa na umri kama ule, ila amenyauka, ni bibi kizee. Hata kikohoa unajua kabisa na miaka 150. Amechoka, amenyauka. Nilipokaa kwenye hiyo nyumba, Roho kaninong'oneza kitu kwamba hapa kuna shida. Hii nyumba imeshambuliwa, vita ni vikubwa, na huyo hawezi kuvishinda hivyo vita, hawezi. Ule usiku nilipokuwa mahali pale, ninamuuliza Mungu, niliomba sana nikitafuta namna gani huyo atoke. Wangapi mnanisikiliza? Nikitafuta, maana Yesu akituma mtu mahali lazima watu wapate njia. Nikiwa namuuliza Mungu tu, niliomba sana, nikiwa katika maombi, nilipolala tu, akaja yule mpiganaji ambaye amemfanya yule mama sinyare, akaniambia, mwanangu inuka. Wakati ndio naendesha mkutano kama huu, akasema inuka. Nikamwangalia akasema inuka, sina jambo kubwa. Nazungumzia vita ambavyo mtu hawezi, anamhitaji Yesu amtendee muujiza ili atoke kwenye shida hiyo, ili utoke kwenye hali hiyo, ili utoke kwenye maumivu hayo, ili utoke kwenye ugonjwa huo, ili utoke kwenye hilo agano hilo, ili utoke kwenye hiyo mikosi, ili utoke kwenye laana za ukoo wenu. Yuko awezaye kufanya mambo yote kuwa mapya. Wangapi mnanielewa? Maana umetegemea nguvu zako tu, hujaweza. Una washauri wengi, wamekwambia hiki unafanya, wanakwambia hiki unafanya, wanakwambia kila unafanya, hata imefika mahali huna cha kufanya. Sasa umeishiwa kila staili, umeishiwa kila mfumo unaotaka kufanya, maana umejaribisha, umeshindwa. Umekwenda hivi unapoongea unajiuliza nitafanyaje, maana umejaribisha yote yameshindikana. Lakini ashukuriwe Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo hatujaribishi. Jioni ya leo, jioni ya leo, sogea mbele za Yesu, ingia ndani ya Yesu, kubali uwezo wake, kubali mamlaka yake, kubali ushindi wake, kubali kuokoka. Fika mahali sema sasa nakubali. Ukisha kuingia ndani yake, Yesu anafanya mambo yote kuwa mapya, kila kitu kinakuwa kipya. Yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye mshindi. Bahari na vyote vinamtii Yesu, hata majini yanamtii Yesu, wafalme na mamlaka vinamtii Yesu, maana peke yake ameshinda. Anasema nimepewa mamlaka juu mbinguni na duniani. Yeye anafufua, maana ni ufufuo. Yeye ni uzima. Yeye alikuweko, yuko, yeye atakuweko, anatenda maajabu, ataendelea kuwa Bwana.
Siku zote. Haleluya, haleluya. Kule baba, mpige Bwana Yesu makofi. Akainua ziwa, akalielekeza, akasema kila aliyeingia mji huu, ilikuwa huko Katavi huko, akasema kila anayekuja mji huu lazima anyonye. Nimenyonyesha wahubiri wengi, usiwe mbishi, nyonya tu, hutakufa, utaendelea na mkutano. Nikasema nilinyonya ziwa la mama yangu zamani zamani, na sasa nanyonya neno la Mungu tu, maana ni maziwa. Sitanyonya ziwa la pepo, hata ingekuwa malaika sinyonyi. Akasema wewe ni mbishi. Akachukua lile ziwa akalisogeza kwa utisho wa kipepo. Lakini nani atatishwa? Ukiwa na Yesu Kristo ni vigumu kutishwa. Kama unanisikia kwenye mkutano huu, punga mkono wako. Nasema habari za asiyetishwa. Yesu hatishwi na chochote, wala hatatishwa. Na walio upande wa Yesu hawatishwi. Hakuna kinachoweza kuwatikisa. Inaweza kutikisika milima, kila kitu chaweza kutikisika, lakini sio mtu ambaye amepokea Yesu. Roho wa Mungu akaapo ndani ya mtu huyo, huyo mtu ni shujaa. Vyote vimewekwa chini ya miguu yake, chochote, nguvu zote zimetishwa chini ya mtu ambaye anaokoka. Jioni ya leo nataka usogelee ule uwezo. Yesu ni uwezo usiokuwa wa kawaida. Yesu ni nguvu isiyokuwa ya kawaida. Yesu ni mamlaka isiyopinduliwa, isiyopinduliwa, maana ufalme wake hautikisiki kamwe. Maandiko yanasema yuko aliyewahi kutaka kupindua ufalme wa Mungu akaishia kubounce. Hawapinduliwi waliookoka. Hauwezi kupinduliwa, hauwezi, hauwezi. Ukiokoka hautapinduliwa. Hata zikija hila ziko gizani zitafunuliwa tu. Hata akija mambo yako gizani yatafunuliwa tu. Hata ukija ugonjwa uliopandikizwa utafunuliwa tu. Hata ukija utasa ulio chini utafunuliwa tu. Hata ingekuja mikosi iliyotupwa itafunuliwa tu. Maana Bwana yeye ni ufunuo, yeye ni uwezo, yeye ni nguvu, yeye ni mamlaka, yeye ni utisho, yeye alikuweko, yeye ni mtenda miujiza peke yake. Mbingu zote na nchi zinamwinamia. Maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri na kusema Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Mbingu na nchi vinasujudu kwake, tuna saluti, vyote vina saluti. Hey! Hey! Payabosha. Piga Bwana kelele za kutosha. Haitoshi. Huu ni uwezo pekee.
Ndio.
Bwana kaniambia asubuhi ya leo kamalizane na Herima
Yule mchawi
ambaye anazunguka aliye kanisa kila usiku, anaingia anafunga kanisa, anafunga baraka, anafunga ibada. Bwana Mungu anapambana na kutuma Amosi, nenda kashindane na Herima, pigana naye na ushinde kwa uwezo huu. Nenda. Nikamwambia Bwana, nimelipata lile shauri lako ambalo umenituma, nalikuwepo pale.
Hauna chochote mbele ya Paulo, mbele ya mtu wa Injili. Elima sio chochote. Uchawi wako utavunjwa kwa neno, utavunjwa kwa mamlaka ile itendayo kazi. Yesu ni mamlaka. Hetamandolo hepabarabasha telele mashaka yekababa. Yesu ameshinda.
Hey. Hey. Rakabashete. Hey. Rikabosha naraboseke. Mashakabu. Oh. Shakapatosh.
Piga makofi tena. Wangapi anamshabikia Yesu kwenye uwanja huu? Piga kelele za kuzimia. Piga. Piga kelele hata Yesu asikie. Hey. Hey, hey. Yesu ni shujaa wako. Na wewe ambao hujampata anapatikana bure. Yesu hauzwi, alijiuza kwa ajili yako ili uwe salama kabisa, wala usikatae. Kubali tu mikosi, laana, vyote teke kule. Yesu yupo ili kusababisha muujiza uliopotea urejee maishani mwako. Fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango moyo wako. Herabasha, fungua mlango. Yesu atende jambo ambalo ukoo wenu wameshindwa kupitia wewe. Fungua mlango. Shetani wa Makambako lazima apigwe. Akija na wewe kwako leo hii usinyonye. Ukinyonya tu umetekwa. Umenyonya kwa shetani, na wewe ni shetani. Aliyenyonya kwa shetani ni shetani. Usinyonye kamwe. Hata angesema kula usile, vyakula vya mashetani havifai. Shetani hafai, na vyakula vyake havifai, na kazi zake hazifai, na mipango yake haifai, na fedha zake hazifai, chochote hakifai, na ndoa ya shetani haifai, na familia ya shetani haifai, na biashara ya shetani haifai, shamba la shetani halifai, urafiki na shetani haufai, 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 haufai. Nilikataa, vita vikaanza, lile ziwa na mhubiri ni kupingana sasa. Ziwa sasa ni kama kitu kigumu, linakuja linakuja kama ngumi ya bondia mmoja wa kimataifa. Lakini huko yuko Yesu upande wangu, yuko Yesu. Ashindani kwa konde, yeye pumzi tu akisema, akipuliza tu ziwa likasinyaa, likanyauka, likakauka. Akajaribu kuliinua tena, akaishia kuyayuka. Mwisho akasema, umenishinda, hajawahi kunishinda. Alipokuwa ameondoka yule pepo, yule mama kwenye nyumba ile aliyenyauka akarudishiwa afya yake, akarudishiwa uzima wake, akarudishiwa muonekano wake. Kuna muonekano umechukuliwa kwako, kuna vitu vimechukuliwa kwako. Jioni ya leo nasema kama Bwana aishivyo, kama Mungu aishivyo, mfalme aishivyo, Bwana anakwenda kufanya jambo ambalo ni historia. Mungu anarejesha maisha yaliyokupotea. Yuko Bwana upande unaokoka, iko nguvu ya urejesho, ziko baraka.
Pokea kwa jina la Yesu, okolewa kwa jina la Yesu, funguliwa paramonda. Hey! Hey! Yupo Bwana na nguvu yake ndio anayotenda kazi. Yeye ni mtendaji. Unga mkono wako pale ulipo. Nasema kulikuwa na vita mbinguni, sio duniani. Kulikuwa na vita, shetani akaliwasha. Lakini nikwambie, Yesu akuinuka, walimtuma Mikaeli. Pigia Bwana Yesu makofi ya kutosha. Wakamtuma Mikaeli tu, kamanda, sio Mungu, kamanda tu. Mungu aliposhtuka tu, kuna nini huko? Yesu akasema yuko mtu asiyekuwa na adabu, anafanya vurugu huko. Na basi mwamuru huyu Mikaeli shughulika naye. Akapewa mamlaka, akachukua upanga wa Mungu, aingie kazini. Upanga wa Mungu kwa sasa ni neno. Tupo kazini. Nimefyatua ule upanga ili kufyeka dhambi, ili kufyeka magonjwa, ili kufyeka laana, ili kufyeka mikosi. Hakuna pepo hata ingekwaje, ule upanga wa Mungu hautarudi kwenye ara yake bila kufanya kazi. Hauwezi kurudi, lazima uvune mavuno. Neno la haki lazima lifike kwa watu wanaopotea. Haleluya! Hey! Haleluya! Haleluya! Andiko linasema Mikaeli akashuka. Ndivyo atakavyoshuka kwa mtu ambaye anampa Yesu maisha. Vita usivyogope, yuko apiganaye upande wa wanaokolewa. Unapookoka hizi habari zako, hautahitaji kupigana. Yupo mpiganaji, yupo na amewekwa kupigana tu siku na mchana. Ndio maana tunalala tunaamka. Kuna vitu vingi, ulimwengu umejaa mashetani, umejaa mapepo, huwezi kujua, lakini siku moja Mungu akufunuliwe. Hivi mnakwenda kulala nyie, lakini kuanzia saa 2 hiyo saa 3 wamefungulia aina nyingine ya watu. Wako wanaouza nao biashara za mili, wako makahaba usiku, sio hao wa Makambako, wako huko huko kwa wachawi, wanatongozana huko huko wachawi kwa wachawi,
Wana baa zao,
huko huko wanapeana na mimba, wanazaa huko kwa mapoza na hewa.